Mwanzo hakuna hedhi ya siku 30.
30.
Hedhi wingi wake ni siku 15, khamustashara yauman. Siku ya 15 ikimalizika, wewe nenda ukajitie tahara, ujitie kidhibiti chako, hifadha yako, na uendelee kuswali, kusoma, kutufu, kusai, kwenda msikitini, kufunga pia waweza kufunga. Maanake yale mambo yote yalokatazwa wakati wa hedhi, wewe waruhusiwa baada ya siku 15. Kwa hivyo hedhi yako ilikuwa ni siku ya 15, na zile siku 15 kama hukufanya ibada zozote za faradhi, basi rudi ulipe swala zako zote. Sababu huwa mara nyingi ni hormonal imbalance, ama infection ama una fibroids.
Okay.
Fibroids ni uvimbe katika kizazi, na ukiangalia hiyo damu inayotoka wewe mwenyewe kama mwanamke, manake mwangalifu, utaona siku zile 15 za mwisho haiko kama ile za mwanzo. Wa hedhi imekwisha, sasa hiyo ni istihadha, inaitwa istihadha. Lakini ibada zako lazima, wala mtu asirudi kuniuliza swali, nitafunga, nitaswali, maanake hustaajabu sana. Mimi namwambia aende msikitini Baitullahil Haram na atufu, lakini asichafue msikiti, avae vidhibiti vizuri.